Jacqueline Simiyu, mwakilishi wa wamama wa viwanda zote za sukari. Tuko na uchungu sana kusimama hapa siku ya leo tukiambiwa jana ya kwamba wanalipa mwezi mmoja alafu kampuni Rai anachukua. Ni uchungu sana, tumeteseka. Sijui politicians wetu mlienda wapi? Kama muko na kitu kwa mdomo ambayo mmekula jasho yetu, tafadhali mtuambie. Tumefanyia kampuni zaidi ya miaka 3 bila mshahara, alafu mnatuambia ya kwamba tunapata mwezi mmoja na tuende nyumbani. Hatutakubali na Rai kuwa tayari kupigana hizi vita.
Ate sena maloma.
Haya, kwa majina naitwa George Wafula Mafuke. Mimi nasimamia retirees Nzoia. Tunasema ya kwamba mpaka Rai alipe wakulima, alipe watu wenye waritaya Nzoia, wafanyakazi, watu wote ndio akuja achukue Nzoia. Rai wali, kampuni mkataba ya leasing ilisema wanalipa watu ndio Rai achukue Nzoia. Sasa wasahii wamebadilisha, nimekuwa kwa county commissioner jana, alipiga simu mahali na vile alipiga simu mahali akabadilika. Vile alibadilika alisema mambo yenu hiyo imekuwa ngumu. Sasa kama mambo ni ngumu, inaonekana tuna mtu ako nyuma ya kuiba Nzoia. Sasa wafanyakazi, wakulima na watu wenye waliretire Nzoia, msimame pamoja, tupiganie haki yetu, ndio tukipata pesa ni sawa. Kama mtu anaendelea na kunyanyasa sisi, Ford Kenya ifanye nini?
Yende.
Ford Kenya ifanye nini? Wezi wafanye nini? Muko na haki ya kwamba raia anaweza ingia hapa bila sisi kupata haki yetu. Asante.
Ya viwete. Mimi kwa majina niko Inange, ninasimamia viwete katika kampuni ya Nzoia. Sasa mimi siwezi nikakubali viwete wenzangu na wafanyikazi wote kwa jumla wapoteze pesa yao ya miezi 29. Mimi naomba rais wetu Bwana Ruto utupatie pesa yetu, raia aingie. Na mimi naambia Mheshimiwa Spika wa serikali yetu ya Kenya, tunakuheshimu, lakini unapoteza heshima kwa sababu ya kunyamaza, na mnanyanyasa wafanyikazi, mnanyanyasa wakulima, na sisi tunataka kuumia watoto wako nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Francis Wafula, mkulima Mlunda Lubaka, mimi ni mkulima wa Nzoia. Miwa sisi tulileta kwa amani, kampuni ya Nzoia kashaka kwa amani, lakini kudai ni machozi mwanzo. Tunashangaa kwa nini wabunge wetu, kina seneta, kina wote tu wabunge wetu wa Bungoma wote wametusahau. Sasa hiyo wanatupia matia kasi, polisi wamekuja wanazuia sisi kudai pesa zetu. Sisi tunataka tu pesa, hatutaki vita. Saa hii tukisikia pesa imelipwa, tunatoka Nzoia tunaenda kwetu nyumbani. Hatuna haja ni kusukumana na Rai. Sisi hatujui Rai. Wakati tuleta miwa Nzoia hatukupata Rai, hatumtambui Rai. Sisi tunatambua ile management imekuweko yenye tumesikia imetoka juu, hawako hata mmoja wao hawako. Sasa sisi wakulima tungependa tu tupewe pesa yetu na mambo yaishi. Rai akikuja akaribishwe. Sisi hatuma maneno mengi, tunataka pesa.
Kwa majina naitwa Humphrey Simiyu kutoka Webuye. Mimi nimekuwa manager hapa Nzoia Sugar Company. Kila manager ata retire. Hakuna siku manager hata retire. Managers walikatwa pesa, waka payslip yao ilikatwa pesa, lakini pesa haikupelekwa kwa fund manager. Sasa tuko on half pension for the last 14 months. Sisi hatuna shida na rai, hatuna shida na mtukufu rais, hatuna shida na mtukufu rais. Tunataka tu pesa yetu ya retirees, both unionizable and management, yote ilipwe bila kuacha senti nje. Alafu tuachie huyu muhindi aingie afanye maneno yake. Huwezi uza ng'ombe na unaambia mwenye umeuzia vile unataka.
The government of Kenya want to intimidate the work of Nzoia Sugar Company. Yes. Mr. President told us that he was coming to bring us a new modern machine in Nzoia Sugar Company. Yes. We want new modern machine. Yes. And we want workers to be paid. Yes. Ruto, you must come with a new modern machine for you to be president of 2027.